Gamondi.
Sio direct yeye, ila indirect, kwa sababu yes, kuna meneja ambaye anahusika na kuwepo pamoja na benchi la ufundi kiujumla. Kwa hiyo ni meneja Harrison, Walter Harrison, either kusikilizwa kwa wakati au either alisikilizwa alafu akutilia mkazo alichokuwa anakifikisha, anakiaddress kwa uongozi, benchi la ufundi lote, either Gamondi kwa sababu ni kiburi tunafahamu. Lakini shutuma zangu zinaenda direct kwa wachezaji wenyewe wapuuzi and professional wote walioshiriki kuifanya Yanga iwe hivi. Mbona Khalid Aucho hatumuongelei au Max Nzengeli hapa? Why we can't talk about Khalid Aucho? Performance ya uwanjani wiki hii mbaya, wiki ijayo tunajua kabisa hii performance leo amechoka, lakini sio kushuka kiwango. Lini daktari umesikia kashuka kiwango? Lini? Juzi umemmisi hujammisi? Eh? Awe umo. Wewe umo. Umemmisi Aucho juzi hujammisi uwanjani? Umemisi eh? Unapenda mpira wa miguu Sanga. Umemisi burudani za Aucho juzi hujamisi? Finali ya USM Alger na Yanga Afrika tulimisi Aucho tukummisi? Mechi za Mamelodi Sundowns na performance aliyoifanya Mkude tulimisi Khalid Aucho tukummisi? Why? Why Khalid? Lakini kuna mechi mimi nimemshuhudia kaanza Faisal, kaanza Mudathiri kabla hajaja Mudathiri. Na kuna siku unakosa kumisi Azizi ambaye ni MVP wa ligi, top scorer wa ligi, kiungo bora wa ligi. Pacome unaweza kumisi uwanjani. Ashabiani kabisa inavyo vitu. Pacome anatuonyesha anafanya mazoezi binafsi kwa Denzel. Shabalala huwa wamisi Simba. Jitihada zake binafsi unazijua uzijui? Za wazi. Clatous Chota Chama unaona kabisa jamani aingie. Haikuhusu timu lakini unatamani kuona Triple C vitu vyake pale uwanjani. Max anatolewa watu wa jamani. Ah jamani. We good. Mapungufu ambayo sijui kuchoka, fatigue, I don't know, ya Baka yenye mwendelezo. Kadi nyekundu dhidi ya Azam FC akiamini yeye ndo mtu wa mwisho. Saduni alikuwa anaenda kufunga. Tukio la juzi kwa sekunde 7 kashindwa kuwa na maamuzi ya haraka kutoa tu mpira uende kona. Lisingekuwa goli la kwanza, la pili lisingepatikana. There is no two without one. Kwa chanzo ni yeye pia. Amepotea wapi? I don't know. Anaendelea kutumia majeraha alionayo, anakomaa labda kwa sababu tunakumbuka alirudigi tukiambiwa ana majeraha national team. Unakumbuka ile kapostiwa ile sio nini nini? Kukaingia kuona kama ni siasa, labda pengine wamepiga ganza kaendelea kucheza sijui, kachoka, I don't know. Kocha ana homework ya kufanya. Mchezaji mahiri, taifa linamtegemea, alifanya kazi kubwa sana kwa kumsimamisha yule jamaa wa Bundesliga wa Guinea, lakini pia hata hawa wachezaji bora huwa wanachoka sometimes. Tunafahamu hilo. Djigui Diarra yenyewe kuna mechi asha kupumzishwa pia, akacheza Komen. Kwa hiyo kuna muda inafika, kuna maswali inabidi aulizwe Baka pia. Yes.
JUSTINE KESSY, kwa Yanga hapa tumalize na hili. Wamepoteza nyumbani, safari inayokuja ni ugenini. Unaitazama Yanga Afrika ambayo itaenda pengine kupambana na kuanza upya kuweza kuhakikisha kwamba matumaini ya wananchi yanafufuka upya.
Rekodi nilizonazo za makocha wengi wapya wanaoingia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa inawapaga taabu ya kwanza. Nabi alistruggle karibia afukuzwe, tunafahamu rekodi Sanga M55, M15 pamoja na Matore na mtazamaji wa channel zote hizi. Nabi alistruggle na karibia afukuzwe na alielezea hilo, watu wakamzuia, anaenda airport. Changamoto alikutana nayo ya michuano ya kimataifa wakati ameingia Yanga. Lakini Gamondi pia alipata tabu mno kwenye michuano ya kimataifa akaja akarecover. Uchebe alikufa chuma 10 kwenye mechi mbili, ya kwanza ya AS Vita 5, Al Ahly 5. Lakini aliqualify yeye kwenye kundi hilo. Tunakumbuka yote hayo. Steven alistruggle michuano ya kimataifa mechi za awali. Hatusemi ni sahihi, ila walistruggle. Yanga mechi mbili za awali, Nabi wakati wanaenda finali, tunakumbuka pia alizingua mpaka likaja goli la mama. Na mwaka jana pia Gamondi akuzingua mechi ya kwanza ya klabu bingwa.
Alikufa chuma ngapi na Belouizdad? 3 away. Vitu vya kawaida. Mimi naamini Yanga anaweza kaenda kushinda huko huko. It's possible.
Kwa ufupi zaidi tutazame kikosi cha Simba ambacho wao wameshinda, lakini pia mbali ya kushinda zimesikika kwamba wameshinda, lakini ushindi ambao alama tatu muhimu, lakini mpira ambao wamecheza wengi hawakuridhishwa.
Jana nimemsikia nahodha wa klabu ya Simba kisiki kabisa cha mpingo M15 Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, mwamba kabisa, anakwambia ilifika kipindi walisema bora punda afe mzigo fanyaje? That's what that it is. Na imetokea hivyo. Kuna muda inabidi ufanye mpango wa muda mfupi wa sasa. Simba ipo kwenye progress, wana kocha mpya, hana miezi miwili kwenye klabu yao, kama nakosea mitatu, sawa Fadlu, kikosi ambacho kinaonekana kina nyota mahiri wengi waliokuwepo nje mahiri. Jana hatujamuona hata Captain Lucho sijui mnamuita, yes, ambao mimi namuita Awesu Awesu, fundi kabisa wa mpira kutokea visiwani Zanzibar, 92.5. We good. Kwa nyota wengi ambao wote wanatakiwa waendelee kuaminika kwamba wanafaa kuwa kikosi cha kwanza. Kuwa kikosi cha kwanza sio ile first 11. Kikosi cha kwanza ni wale nyota wote 23 waliosajiliwa na Simba. Wanaoanza jambo lingine. Chama na Azizi na Pacome. Kuna ambaye sio kikosi cha kwanza hapa. Lakini kuna mmoja anaanzia nje. Kwa hiyo ndo kuniambia kwamba Joshua Mutale sio kikosi cha kwanza Simba. Ateba na Steven Mukwala nani kikosi cha kwanza? Jana kaanza nani? Kwa hiyo umenielewa pointi yangu. Kuanza jambo moja, kikosi cha kwanza jambo lingine. Watu wengi wanashindwa kutafsiri hapa. Kwa hiyo kocha Fadlu anaendelea kutengeneza kuamini kikosi chake ni kipana. Kuna timu bora na kikosi bora. Simba anatengeneza kikosi bora. Yaani akiingia mtu anasema baba na huyu yupo. Hiyo. Tuko sahihi hapo eh? Yes, ndio maana nje kuna Aishi Manula aliyemuondoa Kamara kwenye michuano ya AFCON. Kumbuka nje kuna Ayuba. Hatari sana mtu huyo, chukua kwangu. Yuko nje, anaendelea kuimarika. Tuliaminiwa Ali Salim ndo anaenda kutake over Simba, tumemsahau, anaenda kwa kipa namba 4. Are we serious? Umeona benchi hilo? Hiyo ndo kikosi bora kinaendelea kupikwa. Kwa muda huu tutafanya chochote kile tupate kwanza matokeo, baadaye timu itaendelea kuflow. Sasa mnayotaka hiyo pira biliani, pira nini. Huku tumeambiwa kuna pira Adolf Hitler. Ila mashabiki jamani, eti Adolf Hitler. So unajua kocha wa Yanga ni Mjerumani. Adolf Hitler si unajua kihistoria eh? Yaani vitu vigumu vigumu. Okay, sisi yetu ni macho. Simba inaimarika. Simba imefanya vizuri sana kutengeneza alama tatu nyumbani. Simba amekuwa ana huo mwendelezo akinapokuwa nyumbani kupata matokeo. So to me naiona Simba inaenda pazuri vibaya mno. Pazuri mno. Yaani isipofika nusu ninawadai. Isipofika nusu ninawadai.
JUSTINE KESSY, tuweke nukta na hili. Kikosi cha Simba hapo jana wengi wamempongeza sana Musa Kamara. Lakini pia mbali ya Musa Kamara, unaiona wapi Simba kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho na ile kundi kwa ujumla?
Kwanza Pin ameitendea haki nafasi aliyopewa, kwa sababu akiangalia kwenye benchi kama nilivyokuambia kuna mtu aliyembiti juzi tu hapa kwenye michuano ya kimataifa AFCON qualifiers ambaye ni yeye Manula, anaonekana amerejea. Huyu ndio kipa official namba 1 wa Simba so far. Kimetambulishwa kikosi last time, yes, lakini sisi tunaamini Manula ndio tulikuwa tunamtambua kwa sababu sisi ni Watanzania pia. Makipa huwa hawatolewagi nje za nchi jamani. Misri ni marufuku kuleta kipa ambaye sio raia wa nchi yao. So unaweza ukajiwekea utaratibu pia ili kukuza pia, kwa sababu nafasi za makipa ni chache mno tofauti na wachezaji wa ndani. Sawa eh? Sasa anafahamu nje kuna Ayuba anarejea ambaye ana msimu mmoja uliopita ambaye alikuwa akiibeba Simba wakati Manula ana majeraha. Kwa anafahamu hilo, ni kocha mkubwa wa daraja la juu. Simba imempandisha chati kuwa kikosi cha kwanza Guinea. Hakuwa kikosi cha kwanza Guinea. Simba performance yake kwa Simba klabu kubwa, moja kati ya klabu 8 bora za Afrika, lazima upate nafasi. So performance yake imekuwa nzuri week in week out, of course. Manula aliokuwa ameyafanyia Simba tunayafahamu. So kwangu mimi man of the match kustahili Kamara, yes. Simba naiona wapi? Narudia tena, isipofika nusu finali na idai.
Simba kali sana na inaelekea pazuri. Yes.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.